No, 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 no. Naomba unisikilize. Yawezekana uko kwenye ndoa hadi sasa napozungumza hapa, umechoka na masimango unayoyapitia, migogoro haiishi kwenye ndoa, sababu ya kushindwa kubeba ujauzito, sababu mume wako anahitaji mtoto hadi sasa kwako wewe ukitaka kuangalia unapitia changamoto za kiafya, unashindwa kubeba ujauzito. Je, nikuulize kwamba unashindwa kubeba ujauzito, umewahi kutumia uzazi wa mpango, eh? Uliwahi kupata changamoto ya PID ya kujirudia mara kwa mara? Umewahi kuambiwa mirija yako ya uzazi imeziba ama una uvimbe kwenye kizazi? Basi nisikilize kwa makini sana. Changamoto hizi huwa zinatokea wanawake wengi hasa pale wanapohitaji kubeba ujauzito. Utakuta mwanamke huyu aliwahi kutumia uzazi wa mpango, huenda ni sindano, kijiti, P2 awali na hadi sasa anapitia hiyo hali. Basi kama unapitia changamoto hiyo na upo serious, unahitaji matibabu na unahitaji mtoto, basi tunaweza kuwasiliana kwa namba iliyoko kwenye bio, nikaweza kukusaidia kukusanya taarifa zako na kupatia matibabu ambayo utatumia ndani ya siku 30 hadi 60, na kulingana na changamoto yako utaweza kubeba ujauzito na ipo siku utanishukuru.